Wanaotembelea vituo vya afya wanaonyesha dalili za maambukizi katika viungo vya kupumua. Mwanahabari wetu Quinto Wafula na taarifa hii kwa njia ya kina.
Kile kinachoonekana kama kumbukumbu ya ndoto ya kale kinaweza kurudi tena na kuvamia nchi bila ufahamu wa yeyote, kwa kuwa wengi wanaougua wanapuuza kama mafua tu.
We know it's a cold season, but as much as it's a cold season, it's not the cold season that brings in the flu. Normally, any flu, any cold is associated with a virus, and it has no treatment.
The numbers are quite big, but we do handle. Most of the clients who come here, especially those who are the early mornings ones, most of them are coughers. The coughing, the upper respiratory tract infections is the common on the top 10 list. It's the leading.
Kwa kipindi cha miaka 3, homa ya COVID-19 ilisababisha nchi kuwekwa vikwazo tofauti, ikiwafanya wengi kuepuka kujumuika na wengine katika hafla nyingi za kijamii. Hatua hizi za tahadhari zilizotekelezwa na serikali zikileta utulivu wakati wa wasiwasi mpaka nchi ilipoondokea kwenye hatari hiyo.
Leo nimeamua kukuja hapa ni daktari aniambie, anipimwe nijue ni joto, ni malaria, ni TB, kwa sababu TB iko kwa wingi. Saa zingine ni COVID pia iko, ni hiyo ndio hali yake. Juu saa zingine unasikia mbavu inaniuma. So sijui kama ni baridi pia, juu ni wakati wa baridi, sijui. Na sasa mimi tu sijasomea udaktari. Sasa ndio maana nimeamua kukuja hospitali daktari aniambie.
Tarehe 5 Mei mwaka jana, Shirika la Afya Duniani lilifutilia mbali COVID-19 kama dharura ya afya ya umma ya kimataifa, bali kama tatizo la afya linaloendelea. Wengi waliondoa barakoa baada ya hapo, ambazo hazikuwa tena lazima kisheria, lakini huenda tukazirejelea tena.
COVID is still there. COVID is still there, but most clients are in denial. They say it's not COVID, it's just a flu. But actually you find most of them, they are having sore throat. We send them for the ASOT test, that is for rheumatic fever. Most of them are turning positive. So you are also wondering, what could it be? Could it be COVID that is still there? And we also engage these clients. Most of them have not taken the vaccination.
Wataalamu wa afya na viongozi wa kaunti sasa wamerai umma kuchukua tahadhari kubwa, huku dalili zikiendelea kusambaa miongoni mwa watu na hata kusababisha hatari kubwa kwa wasiokuwa na chanjo. Quinto Wafula, TV47, Nairobi.